Jambo, na hii ni Pwani Habari. Habari ambayo tunayo kwa sasa ni mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi Zanzibar imenusa upigaji katika ujenzi wa skuli ya Pujini juu ya mabati ya kuwezekea katika skuli hiyo. Mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA imemtaka mhandisi wa ujenzi wa skuli ya Pujini Pemba kuweza mabati walioezeka kwani yako chini ya kiwango. Kamanda wa mkoa wa ZAECA mkoa wa Kusini Pemba Suleiman Ame Juma amesema wamebaini mabati hayo hayana ubora na ni kuitia hasara serikali kwa kufanya matengenezo hapo baadaye.
Katika ujenzi wa jengo hili tulibaini kwamba uwezekaji, ubora wa bati zilizowemo katika BOQ ambazo zilitakikana ndio zitumiwe katika ujenzi huu ziko tofauti na uhalisia wa bati zilizotumika katika ujenzi. Ujenzi ulitakikana bati ziwe geji 26, lakini kiuhalisia tulipokuja hapa site tumezikuta bati geji 30. Kwa hiyo tumemwamuru engineer pamoja na kampuni husika waziondoe bati hizi ambazo sio bati halisi zinazojitokeza katika ile document ya uhalisia zinazotakikana kuwepo hapa, na wakatafute bati halisi ili ziweze kuwezekewa ambazo zina ubora zaidi tofauti na zilizowezekewa awali.
Akielezea mkaguzi wa tume ya kupambana na rushwa Pemba ZAECA amesema ni kweli mabati hayo hayana ubora kwa mujibu wa mkataba uliowekewa kabla ya ujenzi huo.
Sasa wakati wa ukaguzi wetu tukagundua kwamba mabati yaliyotumika ni ya geji 30, wakati kwenye BOQ ambayo walitakiwa walete ni geji 26. Kwa hiyo leo tumekuja hapa maalum kwa ajili ya kumpa taarifa mkandarasi asimamishe kwanza ya mabati kutumia na baadaye apate uthibitisho, na ikithibitika na ZBS kama mabati yako kiwango chini, basi ayabadilishe yote na alete mengine ambayo yako kwa mujibu wa kiwango cha geji 26. Kwa hiyo tunatumai atafanya hivyo na kuendelea na kazi yake ya ujenzi wa paa kama alivyopanga mwenyewe. Asante.
Mhandisi wa mradi wa ujenzi wa skuli hiyo Alawi Abdallah Ahmed amezungumzia kile ambacho hasa walikiagiza kutoka China juu ya mabati hayo.
Hizi bati tulizioda kutoka nje na tukaandika information kama unavyoziona kwenye karatasi, tuitakiwa jigi 26. Lakini baada ya kipimo, baada ya kufika hapa, sababu moja kwa moja baada ya kutoka China zikafika hapa. Sisi tulichokifanya baada ya kuziisha kutokana na zile dokumenti zao zikaandika geji 26. Hatukuwa na wasiwasi. Lakini baada ya maengineer kuja wakaiangalia akasema sio wenyewe, kitakachokifanya ni kuichukua kuipeleka ZBS kuthibitisha kama ikitokezea geji ipo chini ya 26, sisi hatuna shida, tutaitoa bati.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili uweze kupata zaidi kupitia hapa Pwani Habari. Kaa nasi na iwe kwa heri ya kuonana.